Nilichokiona hapa ndani hakina tofauti na kilichopo Dar es Salaam. Hakina. Hospitali ni kubwa itakapokamilika yote, lakini sasa haijakamilika, bado huduma zinaendelea. Nimezunguka hospitali sikusikia harufu ya dawa wala deto wala nini. Nimepita kama unapita ofisi zingine zozote. Kwa hiyo niwapongeze sana management ya hospitali, daktari mkuu, ganga mkuu na management yote, hongereni sana. Nimeambiwa kinachotumika sasa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali hii, lakini kuna awamu ya pili na awamu ya tatu kama nilivyoonyeshwa kwenye ramani. Fedha za ujenzi wa awamu ya pili tayari zimeshafika. Kwa hiyo hospitali hii itaendeleza ujenzi, kujenga majengo mengine zaidi ya kutolea huduma. Hizi ni jitihada za serikali kusogeza huduma za afya karibu sana na wananchi. Hospitali kama hizi tulizoea kuzisikia huko Dar es Salaam, Mwanza, labda Arusha, lakini leo hospitali hii iko Katavi. Ni maendeleo makubwa sana. Ombi langu kwa mganga mkuu, madaktari na watumishi wengine wa hospitali hii ni kuendeleza huduma njema, huduma bora kwa wananchi. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini ndani ya mkoa huu wa Katavi tumefanya kazi kubwa kuongeza idadi ya vituo vya afya, hospitali za wilaya na vituo kata na kule chini kwenye zahanati. Tumefanya kazi kubwa sana. Mafedha yanayotumika kununua vifaa tiba vya kuwahudumia ni mengi mno, na kuwepo kwa hospitali hii kumewapunguzia nyinyi wananchi adha ya kwenda mikoa mingine au kwenda Dar es Salaam au kwenda Mwanza kufata huduma za matibabu. Matibabu yanayofanywa kule yote yatapatikana kwenye hospitali hii. Na Katavi, tumshukuru Mungu sana. Mkoa umebarikiwa, mkoa una baraka, una neema kubwa sana. Niwaombe sana, watakapokuja mfuko wa bima kwa afya, kila mwananchi anunue bima yake na familia yake. Unakata bima yako mara moja kwa mwaka, unatibiwa na familia yako mwaka mzima. Mwaka mzima unatibiwa na familia yako kwa kutumia kipande chako cha bima ya afya. Twendeni tukaunge mkono huduma hizi za bima ya afya ili afya ya Mtanzania iweze kuimarika, iweze kusambaa na kila Mtanzania afaidike na afya hii. Wakati natembea ndani ya hospitali, nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Wapeni nafasi watoto wakue kidogo, angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao. Ujumbe huo kwenu wananchi, lakini kwa ujumla nipongeze sana na niombe Wanakatavi tulinde mali yetu. Hii ni mali yetu, si mali ya mtu mwingine, ni mali yetu. Tulinde mali yetu. Mnapokuja kupata huduma, fateni masharti mnayopewa na watumishi wa afya walioko hapa ndani.